Yes, mambo ni aje? Bana, hope utakuwa poa sana. Karibu kwenye exclusive nzuri ambayo pia tunapiga story na Bwana Misosi, mmoja kati ya wasanii ambao pia tunaweza kusema wameishape vizuri sana game ya muziki wa Bongo Flava. By the way, hii ni Carrymastory TV, mimi naitwa Roger na karibu kwa ajili ya kusikia exclusive nyingi ambazo pia mimi na wewe hatuzijui behind Bwana Misosi. Tufahamu pia Bwana Misosi ana single yake mpya inaitwa Ni Pepe. Na hii ni ngoma ambayo pia amemshirikisha Stamina all the way from pande za Morogoro, lakini pia humo ndani kuna Recho Kizunguzungu, au sio? Leo tuna exclusive nzuri sana na brother yetu Bwana Misosi. Umeanza kumuona ukiwa na miaka mingapi Misosi, inakuwaje?
Wanakwambia kiepe ya isaba paka kiazi akionekani, hatuko matangani msibani, hatumalizi 40 toka Tanga kunani paka Dizi Msiri. Ni burudani tu, tunaburudisha, tunaelimisha, tunahamasisha. Yeye.
Toka Tanga kunani mpaka Dizi Msiri, miaka mingapi tumekuwa kwenye game Bwana Misosi?
Yeye. Sasa hivi Mungu anatujali afya njema kama hivi tunakimbia, inakimbia sasa labda kwenye 20 huko. 10 na kitu kwenye 20 kasoro.
Miaka 20 na kitu kwenye game.
No, miaka sio 20 na kitu, 20 kasoro hapo tunakimbilia. Yeah. Inawezekana sijapiga mahesabu vizuri, labda kwenye 18, 19, ndio 20 hiyo.
Kwa vizuri. Misosi, leo mtu akikuuliza kwamba kitu gani ambacho pia unajivunia kwenye career yako, ukasema da, kweli nilikuwepo kwenye mziki na najivunia hiki, na tukisema Bwana Misosi leo hatuko naye, kuna urithi fulani ambao pia umeuacha. Kitu gani ambacho pia unajivunia Misosi?
Bana, kwanza umekuwa mtu muhimu sana kwa sababu unanipa sifa kabla sijafa. Ndio maana na goma langu ninasema nikifa sitaki promo.
No, yani kitu ambacho pia ninachozungumzia, unajua hatuishi milele, unajua ni vitu ambavyo pia tumeumbiwa.
Kwa hiyo unachokiongea huko sahihi. Yes, ni kweli kabisa. Ni kwamba kwanza jambo kubwa la kumshukuru Mungu ni kwamba tumeitangaza Tanzania yetu. Tusiseme tu Tanzania tufanye nini na sisi tuifanye nini. Tumepeperusha bendera ya Tanzania, tumevuka boda miaka kadhaa, labda ndio wasanii wa kwanza kwanza kuvuka boda kuitangaza Tanzania kwa mazuri, ikiwepo mazuri yetu ya utalii kama milima na mbuga zetu, na tukitangaza sanaa yetu, hasa tukiutangaza muziki wetu tunauita Bongo Flava, ambapo mpaka leo tunajivunia na watu tunafanya vizuri na mpaka leo tupo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Before hatujafanya interview nimesikiliza kwa umakini sana na kitu ambacho pia kimeni inspire katika kichwa chako, na I think yani ulivuta hisia kwa haraka haraka ukawa unajiuliza nani naweza nikamtia hapa ni Stamina.
Labda kama watu hawajui, mimi nawapenda sana vijana wa sasa hivi na wakubali sana kwa sababu kama ni kijiti wamepokea katika wakati mzuri na wanafanya vizuri. Kikubwa tu nimeona kabisa hii nyimbo ni ya majibishano na Stamina anafiti sana katika nyimbo kama hii, na nilivyomvutia uzi mmoja tu amepokea hili jambo kwa shangwe, kwa sababu nahisi kama na yeye alikuwa anaitaka hii collab. Nadhani
Kwamba sio kwamba simu ilitoka kwa Roma.
hapana, nadhani amejivunia kufanya nyimbo na mtu kama Bwana Misosi. Bwana Misosi ni star mkubwa kiukweli, na yeye amejivunia pia kufanya na brother. Kwa hiyo ni wadogo zetu ambao sasa nakwambia wanafanya vizuri sana. Katika wanaofanya vizuri na yeye yupo, na dada yangu mdogo wangu Recho Kizunguzungu, tena yeye ndo akunipa shida kabisa. Yaani alivyosikia tu Bwana Misosi kaka mkubwa, yani ikawa heshima kubwa. Na napenda wasanii wote wa sasa hivi waige mfano wa Recho pamoja na Stamina, kwa sababu siku ila ingawa nasikia watu wengine wanalalamika, mara nataka nifanye kazi na huyu lakini ananiambia si management nini. Mziki ni kuunganishana, ni kupokeana, hakuna matabaka. Ndio maana hii nyimbo yangu inapinga vikali kumuita huyu, nipe heshima legendari mkongwe, nipe heshima yangu kwa kumaanisha, lakini sio unanipa mimi heshima kwa kunifanya nimepotea, nimechoka, nimefulia. Kula unga lakini kawaida tu. Si unanielewa?
Nistuka hapa nikasema Misosi tena nakula unga.
Yes, huu unga wa kawaida ambao ni dona, sembe, ugali huu kama kawaida, mtama, muhogo, mimi nagonga vyote. Mwisho wa siku ni kwamba sisi hakuna matabaka. Mziki hauna mwenyewe, hayati Remmy Ongala alishaimba. Kwa hiyo tufanye mziki kwa mashirikiano. Wasanii wa zamani wakitaka kufanya na wa sasa hivi, sio wale wa sasa hivi wanawatoa zamani, la hasha. Bwana Misosi ni star kabla Facebook na hiyo Instagram yako unaovimbia. Si unanielewa?
Nakuelewa nakumbuka.
Kwa hiyo mashirikiano changanya ladha. Mimi naongeza kwa watu wake. Kwa hiyo mziki kikubwa wa Tanzania hatuna matabaka. Ndio maana kwa nyimbo yangu Ipepee mwisho nimesema sisi sote familia, wa zamani na wa sasa.
Okay, Misosi last time niliwahi kumsikia pia Juma Nature akiwa akilalamika sana kuhusiana na wasanii wa zamani, jinsi ambavyo pia mnawa approach wasanii wa sasa, kwamba wasanii wa sasa kwa asilimia kubwa wanawavimbia sana nyie ma legend.
Bana, mimi na hebu wajifunze kidogo. Huu muziki hauna mwenyewe. Alafu muziki Banza Stone pia alishasema muziki njia saba. Tunaweza tukakuta kikubwa tu mimi na waasa. Tusilewe sifa, na mimi kama msanii pia niliochonga barabara mimi na wakubali sana wanachokifanya kwa sababu ndio tulichokifanya sisi. Yeah, na kikubwa ni kupeleka muziki wetu. Kwa hiyo mtu anapotaka kumshirikisha leo, mimi naweza nikaamua kushirikisha nani? Msanii yote anachipukia, yote unayemjua wewe. Sio kwamba mimi natafuta yeye anitoe, hapana. Asifikirie hicho kitu. Mimi ni star kabla, yani yeye hata hajui kuimba labda. Yuko labda hata shule si yuko darasa la 3. Si la ngapi? Si unanielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku wakubali wito. Leo ukisikia kuna msanii fulani anataka afanye na fulani, yote anatafuta mashirikiano, leo aongeze fan base ile ya kwake aishe, ndio chemistry hiyo. Na muziki pia unakuwa mzuri brother. Huwezi ukafanya muziki peke yako tu, wewe nani?
Misosi, naomba nikurudie kwenye hili swali ambalo pia kwenye ngoma yako Stamina wakati anaamka pale kitandani alisema kwamba Bwana Misosi, wewe si ndio uliimba nitoke vipi? Watu akahisi kwamba labda umeacha muziki na ukamjibu kwamba wasanii wa siku hizi mnataka yale makiki yenu sio na nini.
Nipo chimbo najipanga, maana mziki wa bongo umejawa na visanga, wengine mnadanga. Yani kwamba mimi najaribu, nimepunguza maneno makali sana. Kuna maneno nilikuwa nimejaribu kumchimba Stamina, mdogo wangu akaniambia, brother unatuchinja sana. Nikamwambia mdogo wangu, hizi mambo ndo tunafanya sisi way back mpaka leo. Long time kama leo sisi tunafanya mambo.
Misosi, na sasa hivi ukiangalia kwa asilimia kubwa muziki wa Bongo Flava, asilimia kubwa ukiangalia kwenye social media ama kuna vitu ambavyo vimejengwa kwa watu ambao wanafuatilia muziki, like kwamba mindset za watu kwamba muziki huu ni wa watu fulani, watu fulani fulani fulani, muziki wake fulani, muziki wake. Wewe unakuumiza kiasi fulani.
Kivipi yani, labda hebu nidadavulie muziki huo wa watu fulani kivipi? Labda
Yaani watu wanaweza kusema ah bana hii game bana imekuwa ni ya Diamond, hii game imekuwa ni ya ALIKIBA, hii game imekuwa ni ya Harmonize, hii game imekuwa ni ya fulani, ya Ben Pol, Jux, nani. Wewe inawakata nyie.
inakata kwa sababu kila mtu anatafuta riziki, na sisemi kwa ubaya, tunapokuwa wasanii wengi zamani lazima nijivunie nilikotoka. Sio kwa ubaya, lakini kwa sababu hata sasa hivi watu wanafanya vizuri, lakini zamani ulikuwa unasikia wasanii wengi sana, kila mtu ana hiti na kimpango na anaenda kwenye level ya juu kabisa, lakini ukisikia game inaongelea watu wawili watatu, hiyo game haijatembea bado. Bado game imekuwa nzito. Game tunataka tuone watu wengi. Yaani leo ukiingia sokoni Kariakoo, umeona kila mtu ana goli lake na kila mtu anapata riziki yake. Hivyo ndio tunavyotaka sanaa yetu. Yes, na Mheshimiwa Rais kashasema hapa kazi na mipango mingi inaenda sawa. Mimi naamini serikali ikitia mkono wake mambo mengi haswa ya mirahaba na mambo mengine kwa upande wetu sisi, jasho la muziki wetu tutalipata kwa uhalali. Japo wanasema tumshukuru Mungu hata kwa kile kidogo. Kianzio ni mwanzo ni mgumu, tunapoelekea pia sio pabaya. Tunatabasamu, tutaenda kucheka pia, lakini mwisho wa siku naamini tunataka kuona watu wengi wanafanya vizuri, sio mtu mmoja mbili tatu. Sio kweli babu, maana ikiwa moja mbili tatu ndio mwisho wa siku itakuwa matabaka, sio? Unanielewa? Mpira una uyanga na usimba na sanaa nayo ikiwa hivyo, tunataka mimi kukiwa na matimu ni safi, lakini matimu yenye tija, sio kwanza kuataki familia, kuataki hivyo maisha fulani, hapana, wazazi
Lakini Misosi nyinyi ndio mnatengeneza utimu unajua.
Naongelea hata utimu hata before ilikuwepo East Coast, West Coast, sio nini, vilikuwepo hivyo vitu, ingawa wengine tulikuwa solo artist toka before, tulikuwa tunagengesha msanii mmoja kama bendi. Sio, unanielewa bwana?
Soma vizuri hapa.
Kwa hiyo nadhani unanielewa hicho kitu.
Soma.
Sasa mwisho wa siku ni kwamba hivi vitu ni kweli vinatengenezwa, inawezekana baadhi na wasanii wanatengeneza kwa kujitengenezea, ni miundombinu pia kupata riziki, sio kwa ubaya, ila mashabiki tuwe positive tu, kwa sababu tunachotaka sisi ni sanaa yetu iende mbele, na ushindani ni kitu cha kawaida, lakini sio kwa mtu mmoja wawili. Tunataka watu 74. Watu wanavua, kila mtu anatoa kama wenzetu Nigeria, lazima tuongee ukweli, wamesogea, na sisi tunataka iwe hivyo. Sio leo unaongelea hizi Tanzania utaanza sitaki kutaja, utaanza kutaja tu, utataja tu. Yaani ukitaja labda chapati ya maji na chapati ya nini ile?
Sasa kuzungumzia Misosi bwana Misosi.
Mimi si bwana Misosi. Ushana utasema yai la kukanga, yai la kuchemsha. Tunataka tuone madikodiko.
Yani ukipika ukileta mezani ile harufu tu watu wameshiba. Ushanielewa? Baba.
Tuko vizuri. Bana, tunapiga story na Bwana Misosi, mmoja kati ya wasanii ambao pia wameishape vizuri sana game ya Bongo Flava. Kama nilivyokusema muda sio mrefu, tuna mengi sana kuzungumzia kuhusiana na career yake. Lakini pia Bwana Misosi, kama miezi miwili mitatu hivi iliyopita tulidondosha ngoma ya wewe ni shabiki mzuri kabisa na tena shabiki ndaki ndaki wa Yanga.
Yeye wa Yanga.
Na ulipiga goma lako. Lakini pia juzi kati tumeona Harmonize naye akapiga goma la Yanga. Lakini pia juzi kati tumeona kaka Diamond Platnumz akapiga.
Ukisema wewe sema Bwana Misosi na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Umeona hizo level? Hao ni washabiki wa Yanga. Yeah, tuko wengi, tuko wengi.
Tukiangalia pia kwa asilimia kubwa, nimeona wasanii wengi sana Bongo Flava mmejiweka kwenye upande wa soka kwa asilimia kubwa. Nakumbuka pia hata Tundaman na ile ngoma yake ambayo walifanya anaisifia Simba, si ndio?
Yes, sawa sawa.
Wewe pia ukafanya ngoma ya Yanga, Harmonize akafanya ngoma ya Yanga vile vile pia na Diamond Platnumz naye alifanya ngoma ya Simba ya. Tunaangalia nini hasa? Naona wasanii kwa asilimia kubwa mmeamua kuzimbia timu za Yanga na Simba, lakini pia kuna timu nyingi Bwana Misosi ujue.
Okay, msanii ni mfanyabiashara. Kwa hao naongelea kwa upande huo, kwa sababu hapa katika watoto wametoa miziki mingi ya Yanga kwa sababu ya siku ya mwananchi. Lakini Bwana Misosi alitoa timu muziki wa Yanga nyuma kabisa.
Hapo unamzungumzia nani sasa ambaye toa?
Namuongelea Bwana Misosi sasa halisi mwenyewe, mimi hapa najiongelea mimi. Mimi kama mimi, Misosi kama Misosi. Umeona? Ni shabiki kindakindaki wa Yanga na nilitoa hiyo ngoma. Okay, sitaki kuongelea kwa ubaya Yanga, wasininukuu vibaya. Tukiwa timu tumesheki kidogo kiuchumi na nini, kuna mambo hayajakaa uongozi, mimi lakini nilitoa ngoma yangu ya Yanga.
Nimekusikia hapo na mention Baba Levo. Baba Levo ni mmoja kati ya wasanii ambao pia umesema hafanyi mziki hivyo, ni mjamaa ambaye pia ana asilimia kubwa na ni mtu ambaye pia anafanya drama nyingi ili aweze kutrendi.
Yes.
Na hii imetokea pia kwa baadhi ya wasanii wengi sana kibongo bongo.
Yeah.
Huwa inakukata ukiona mtu fulani anataka amezungumzia kitu fulani atrend, wa watu wataki kusupport mziki.
Mimi nawashauri tufanye mziki tu. Unajua haya makiki yanapita brother. Niamini ninachokuambia, Watanzania wako real sana. Leo watakushabikia kwenye kiki, kesho wanakukataa vile vile. Umenielewa? Mimi naamini Bwana Misosi toka anaanza Bwana Misosi, watu wanamsupport mziki wake. Sidhani kama wanataka mimi wanione nimemshika mtu makalio. Sidhani. Labda mashabiki eti mnataka kuona hizo sifa. Sio kweli. Wanahitaji mziki mzuri.
Last time nilifanya interview na Matonya nikawa nimemuuliza swali moja kuhusiana na Tanga. Nani ambaye anaiwakilisha Tanga? Yaani tunaweza kusema rais wa Tanga kwenye Bongo Flava.
Akajiweka.
Nataka kusikia tena kutoka kwako. Time alisema bana mimi ndo rais wa Tanga bwana.
Bana, kiukweli ya tunaleta tu utani, lakini Tanga tunaiwakilisha vizuri miaka na miaka, na si Matonya tu, kama nilivyoeleza ni wasanii wengi wako wakina Roma na wasanii kibao wanaowakilisha Tanga, kina Kasimu Mganga, watu bado wanawakilisha Tanga, FA, watu wanawakilisha Tanga. Sina haja ya kuwataja, ni wengi, Dr. Lida, watu ni wengi wanawakilisha Tanga. Kwa hiyo Tanga mimi nataka niseme tu, yani amini ninachokwambia, najitosheleza tu sisi Tanzania, wasanii wa Tanga tu. Yani inakuwa ni tu ambayo inajaza viwanja. Niamini ninachokwambia. Kikubwa tu ni kwamba Tonya unajua ni mtu wa burudani kidogo. Ni mhamasishaji. Tena nataka nimshauri awe hata MC wa maharusi, anaweza kafaa yule.
Matonya eh?
Unanielewa? Lakini kumtafuta nani bingwa sidhani kama ni kitu sahihi, kwa sababu watu wote wamefanya vizuri na wamepeperusha bendera ya Tanzania na nyumbani Tanga. Yes.
Misosi bana, tumepiga story sana, lakini pia mimi nataka kusikia kutoka kwako. Najua bana wewe unatamani sana upate exclusive na uongee kitu ambacho pia maybe kiko moyoni mwako kuhusiana na mziki. Kitu gani ambacho kinakuboa sana kwenye mziki wa Bongo Flava na siku moja ulitamani ulitoa lako la moyoni ambalo pia hata wadogo zako ambao pia natazama exclusive interview ambao pia yanaweza kawajenga kwa namna moja ama nyingine, hata mabraza zetu ambao wako kwenye muziki. Muda wako sasa Bwana Misosi.
Brother, umenitega sana. Yaani kama umenikia
Haiwezekani bwana, mimi bwana, haiwezekani Bwana Misosi bwana, hili swala bwana likae moyoni.
mziki bado hujatulipa kiukweli. Yeah, sio kitu kibaya sana. Najua kuna watu hawapendi kusikia hili neno. Lakini mziki bado hujatulipa. Sio leo kuna dada zetu wengine wanaenda kwenye kamera wanalia. Mziki watu wana uchungu, wanaudai mziki. Hebu kakae na wenzako. Mpange mipango yenu. Mkigonga gonga nyimbo hata kwenye namna gani miraba itufikie kwa wakati. Kwa sababu tukatai COSOTA ipo.
BASATA ipo. Nadhani kuna vikao vingi vinafanyika sana. Kuna mambo mengi yanafanyika sana chini ya carpet, labda watu hawajashirikishwa na kuweka katika public. Kuna vikao hadi vya ma DJ, nadhani unafahamu, watu wa media, wasanii, inashirikisha wadau. Tunajaribu kuangalia tu msanii wa Kitanzania hata kama anachipukia anachanuaje, kwa sababu leo hata hao mameneja masoko unakuta na watu na watu. Yaani kuna umeelewa, figisu ziko nyingi kwenye huu muziki brother. Na mimi nitakaa hapa nianze kulia bure.
Bana, tumekuwa na exclusive nzuri sana na Bwana Misosi, mmoja kati ya malegend wazuri sana wa muziki wa Bongo Flava kipindi hicho. Bana, mimi naitwa Roger Mastori. Bana, tulikuwa na Bwana Misosi leo, au sio?
By the way, tumetoboa kwenye corona.
Tumetoboa, tulikuwa vizuri sana. Bana, asante sana behind the camera mshikaji wangu Brotherhood_255. Next time pia tutapiga story na star mwingine hapa hapa kupitia Carrymastory TV. Pamoja sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.